Haleluya. Leo nataka nitembee kwenye hiki kitu. Naona huko ni mbali na muda wangu hautoshi. Nina dakika chache tu hapa. Na dakika chache sana. Dakika nimebakiza kama dakika 13 tu. Sasa natamani niende hapa. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu chako cha Mathayo. Mathayo 20 mstari wa 28. Ninaomba nisaidie mtumishi wa Mungu haraka haraka na unisomee. Nataka kugusia hiki kitu. Sije nikaondoka sijakigusia. Mathayo 20:28. Amen.
Neno la Mungu linasema, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yalikuwa ni maneno ya Yesu Kristo. Alikuwa akizungumza au akiwaeleza wanafunzi wake ya kwamba yeye kusudi hasa lililomleta duniani ni nini. Biblia inasema ya kwamba alikuja, hakuja kutumikiwa, alikuja kutumika. Alikuja kutumika kwa namna gani? Alikuja kutumika kwa namna ya kuitoa nafsi yake ili iwe fidia ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa nini hiki nataka nikizungumze? Nataka kuzungumza sawasawa na mazingira ambayo nimeyaona eneo hili, na itakusaidia kwa mtumishi wa Mungu. Baba amesimama akazungumza kwamba tunatakiwa kujiamini. Unapokuwa umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pale pale unapokea mabadiliko, unahesabika kuwa ni mtoto wa Mungu. Na unatakiwa uamini ya kwamba kuanzia sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Wasukuma tunasemaga hivi, mwana wa shimba na oi shimba. Wasukuma nafikiri mmenielewa, si ndio? Kwamba mtoto wa simba naye ni nani? Kwa hiyo sisi kama ni watoto wa Mungu na sisi ni kina nani? Kwa hiyo tuna mamlaka juu ya falme zote kama baba yetu alivyo na si ndio? Kumbe shida kubwa huwa watu hatuamini. Sikiliza. Sasa kitabu cha Mathayo kinazungumza Yesu Kristo alikuja akatoa nafsi yake. Tangu nilivyoanza kuzungumza toka mwanzo kwamba Yesu Kristo alikufa pale msalabani ili aonje mauti, ili sisi tupokee ile nguvu ya uhai au ule uzima au ule utimilifu uliokuwepo tangu kuumbwa kwetu. Maana kila kitu katika maisha yetu kinatakiwa kiishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuja kurudisha ule uhusiano wa kiroho ambao tulikuwa tumeupoteza. Nikazungumza nikasema hivi, sisi urithi wetu uko katika roho. Tunapokuwa tumelisi ule uungu katika roho zetu, tayari na miili yetu inakuwa iko chini ya mamlaka ya utawala wa kiroho. Lakini Yesu Kristo aliitoa nafsi. Sasa nisikilize. Mwanadamu ameumbwa ni mwili, mwanadamu ni nafsi, mwanadamu ni roho. Roho ndio inayopokea roho wa Mungu. Na Yesu kwa sababu yuko katika roho, anakaa katika roho. Yaani anakaa kwenye roho zetu. Nisikilize vizuri hapa ili tuende pamoja. Lakini nafsi, ukisikia nafsi, nafsi ni kiungo kinachounganisha mambo ya mwilini yatafsiriwe rohoni. Yaani naweza nikasema ni daraja ambalo liko katikati ya mwili na roho. Ili mambo ya mwilini yajulikane katika roho, lazima yapite kwenye nafsi. Na kwenye nafsi ndiko kuna nguvu ya kutafsiri mambo. Na mambo ya rohoni ili yatafsirike huku kwenye mwili ni lazima yapite kwenye nafsi. Haleluya. Siku moja Yesu aliniambia, nilipoangikwa pale msalabani, nilipotoka damu yangu, nilikuwa nashughulika na mambo matatu. Nilikuwa nashughulika na kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaitwa Mwokozi. Mwokozi wa roho zetu, kuziokoa zisiende kuzimu, ila tuende mbinguni. Lakini Yesu Kristo anaitwa mkombozi. Anakomboa nini? Anakomboa nafsi. Hii nafsi ndio inayokamatwa na mambo ya kifamilia. Kwenye asili ya maisha yetu iko kwenye nafsi. Haleluya. Lakini Yesu Kristo alikuja kutuponya. Biblia inasema ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tunapona. Tunapona nini? Tunapona miili. Na ndio maana damu ya Yesu, ningekuwa na muda ningefundisha hili eneo. Damu ya Yesu unaweza ukaishia kuita damu ya Yesu, kumbe unatakiwa uite damu ya Yesu iliyotoka sehemu fulani kwa ajili ya kukuponya. Damu ya Yesu ilitoka kwenye mwili kwa ajili ya kutuponya. Damu ya Yesu ilitoka kwenye ubavu ili litokee kanisa. Yaani kwa lugha nyingine ni uzazi. Haleluya. Ilitoka kwenye kichwa ili sisi tuwe vichwa, sio mkia. Ndio inayotupa kutawala. Haleluya. Damu ya Yesu ilitoka kwenye miguu ili sisi hatua zetu zifunguliwe. Damu ya Yesu ilitoka kwenye mikono. Biblia inasema Bwana anabariki kazi za mikono yetu. Ningekuwa na muda mzuri ningefundisha hili. Haleluya, haleluya. Sasa Yesu Kristo alitoa nafsi yake. Alikuwa na maana gani? Alipokufa, inayokufa ni nafsi, sio roho. Roho inahama. Na ndio maana unasikia mtu amefariki, maana yake inayokufa ni nafsi. Nafsi inapokuwa imekufa, hii roho yaani ni kama daraja limebomoka lililoko ambalo linaunganisha roho, ambapo kwenye roho ndiko kuna uhai. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ule uhai unavuka, unapita kwenye nafsi, unakuja kwenye mwili. Ndio maana mtu akaitwa nafsi hai. Haleluya. Kwa hiyo mtu anapokufa, inayokufa ni nafsi. Na ndio maana Yesu alikufa ili kukomboa nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda haraka haraka. Sasa mambo ya asili. Mambo ya asili. Unapokuwa umezaliwa duniani, imezaliwa nafsi. Sio, unanielewa? Roho ilihama mbinguni ikaja ikaingia kwenye nafsi. Kwa hiyo akazaliwa mtu. Mtu ni nafsi. Mwanadamu ni nafsi. Kwa hiyo Yesu Kristo alivyoikomboa nafsi ili kukomboa mambo yote yanayopitia kwenye nafsi. Kwa hiyo kwenye nafsi ndiko kuna asili ya DNA. Ukisikia shetani sasa akitaka kuwatesa familia fulani, anakamata nafsi. Na ndio maana Yesu alikufa nafsi ili kukomboa hizi nafsi za watu wengi ambazo shetani alikwisha kuzikamata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani akija kwenye maisha haichukui roho, roho huwezi kuigusa kwa sababu yenyewe ni ya mbinguni tu, na yenyewe inasubiri kwenda mbinguni au kwenda jehanamu. Kwa hiyo anakamata nafsi. Kwenye nafsi ndiko kuna matendo yote mabaya, mazuri, magonjwa, kufa na mambo mengine yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafsi haionekani kwa macho ya damu na nyama. Ni kiungo ambacho kiko ndani ya mwili. Sasa hii nafsi, shetani akiikamata nafsi, na ndio maana jana tulikuwa tunasikiliza ule ushuhuda. Hebu ngoja nirudi hapo. Jana watu tulikuwa tunasikiliza ule ushuhuda wa mchawi, si ndio? Mlisikia anazungumza kwamba anaweza akaja akamtazama mwanamke mjamzito, akamsoma mtoto aliyeko tumboni, sijui akakamata nyota, si ndio? Nyota, sijui baraka, sijui vitu vyote viko kwenye nafsi. Sasa shetani au wachawi akija anachungulia kwenye nafsi yako, anaikamata nafsi. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa, wametekwa, wamenaswa katika mashimo na hakuna asemaye rudisha. Anamaanisha nini mwandishi wa kitabu kile? Wachawi wanakamata nafsi, alafu wakishakamata nafsi wanaanza, yani wanaiweka hapa. Kwa hiyo muda wote wanafanya kuongoza, yani wanafanya kukuongoza. Leo uishi vipi? Ukasirike, uchukiwe, uwe mgonjwa, sijui ufanye hivi, ukose imani, ufanye hivi, iko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika ulimwengu wa roho, niende tu haraka haraka sasa. Naona niende tu hivyo. Katika ulimwengu wa roho, hili eneo watu wengi sana wanaishi chini ya utumwa. Watu wengi sana. Wengi wengi wanaishi ni watumwa kwa sababu nafsi zao zimetekwa, zimekamatwa. Wengi sana, wengi sana. Na ndio maana wachawi wa eneo hili wanajidai. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu inawezekana sisi watu wa Mungu tumepungukiwa tuna imani. Watu wengi wameokoka lakini hawaamini. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kinachotakiwa sasa kuamini ni nini? Ni nafsi yako. Kwenye nafsi kuna branch ya, yani kuna kakipande ka kuamini tu. Sasa shetani akikapiga hako, unaweza ukawa unasikia neno hapa huamini. Na ndio maana kwa watu wale wachanga, wale ambao wameokoka, akisikia neno la Mungu na akalidaka pale pale, unaona yanatokea mambo kama aliyokuwa anasimulia hapa mchungaji, kwa sababu ameamini 100%. Na yule mchawi akija kuifuata nafsi, anakutana na lile neno la kuamini, alafu yule mtu hawezi kumfanya kitu chochote. Sio, unanielewa? Sasa watu wengine tumeokoka lakini hatuamini kwamba huyu Yesu ana uwezo kuliko hizo falme zingine. Kwa hiyo wanaweza wakaja hapa wakakukamata kiurahisi tu. Kumbe unatakiwa utafute imani yenye kukupa matendo ya Mungu katika maisha yako. Unajua Biblia inasema hivi, wewe unasema unaamini. Wewe unasema unaamini, lakini mashetani yakisikia jina la Mungu tu yanatetemeka, si ndio? Watu wangapi huwa tunatetemeka tukisikia jina la Yesu? Haleluya. Watu wangapi huwa tunatetemeka? Biblia inasema hivyo, mashetani yakisikia tu neno Mungu yanatetemeka. Wanatetemeka kwa hofu, wanatetemeka kwa sababu Mungu anatisha. Lakini sisi Mungu ni kawaida sana, si ndio? Tunaweza tukafanya chochote, hatuogopi, yani hatumuogopi Mungu. Yani hatumtazami namna ukubwa alionao. Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu mkubwa kuliko unavyofikiri. Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu ana upana kuliko unavyofikiri. Hivi ulishawahi kufikiri kwamba hayo mawingu jamani, ulishawahi kuona nguzo? Lakini Mungu alifanya nini mpaka hizo nguzo zikawepo? Lakini pia ulishawahi kufikiri kwamba huyo huyo mwanadamu aliumbwa na Mungu, Mungu akaweka hizo akili, huyo huyo mwanadamu mpaka anaweza kugundua mambo ya ajabu. Ulishawahi kufikiri? Halafu huyo mwenye vyanzo vya kila kitu unamchukuliaje? Unamchukuliaje? Eneo la kuamini, eneo la imani liko kwenye nafsi, mpendwa wangu. Liko kwenye nafsi. Eneo la kumtazama Mungu na mtazamaje liko kwenye nafsi yako. Na ndio maana wanakamata nafsi, kwa sababu wanajua mwanadamu anapokuwa amekamatwa nafsi anabaki kuwa kopo tupu lisilo na kitu. Kuna mambo mengi sana katika maisha tunakutana nayo, lakini yanatokana na nafsi zetu kutokuwa kamili. Nafsi inapokuwa haiko kamili, mambo mengi sana yatatokana, yatakusonga mambo mengi. Siku moja nilikuwa nafundisha, nikazungumza, nikasema kwamba niliona hivi nafsi nilipoletewa. Siku moja nililetewa mtu. Mimi Mungu huwa ananifundisha kwa vitendo. Nikianza kukufundisha na kufundisha kitu ambacho nimekiona kwa macho, sizungumzi kitu cha kufikirika wala sio cha kusoma. Sio cha kusoma. Ninapoizungumza nafsi naizungumza kama ilivyo. Ningekuwa na muda ningekuelezea kwa upana, alafu wangeniambia wale waliosoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nafsi niliona vyumba vingi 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 sana. Kuna hiari, kuna utashi ndani yake, kuna amani, kuna kuamini, sijui kuna hiki, kuna vitu vingi, na ufahamu huko kwenye nafsi, akili iko kwenye nafsi. Na ndio maana kama mtoto au kama wanataka kukupumbaza kwenye eneo fulani, wanakamata Hawakamati yani vitu vyote. Sikiliza, mwanadamu alipoumbwa kuna mwingine alikusudiwa abarikiwe au mambo yake yaende endapo atasoma. Sasa wanakamata nafsi, wakikamata nafsi wanasoma kwamba kuna branch gani kwenye nafsi, kuna chumba gani huyu kitakachomwezesha aishi kwa amani duniani. Hicho hicho ndio wanakamata. Haleluya. Na ndio maana hata kama unamwombea mtu kwa mfano, unaona tabia zake haziko vizuri, ng'ang'ana kurudisha nafsi yake, manake nafsi yake iko kwenye mateka, inalazimishwa tu kwamba nifanye nini. Nilivyoshuhudia ushuhuda ule waijue siri ya mbinguni, nilizungumza nikasema mwisho kwamba niliona wale viumbe, nikazungumza wale viumbe wanasema na mtu wa ndani, hawazungumzi na huyu mtu unayemuona. Sikiliza, ukitaka kujua ibada za humu ndani zinaendaje, si ndio? Hivi utajua ukiwa kule nje kwa kulitazama hili jengo. Si mpaka uingie ndani. Ukiingia ndani ndio utatambua ibada zao wanaendeshaje, wanafanyaje, ni wana namna gani, si ndio? Sasa ndivyo wanavyofanya viumbe wa rohoni au watu wa upande wa pili. Ukimwona mtu amepata ajali amekufa, kama ilikuwa na ajali nyingi ni za kulogwa, na ajali nyingi zinatokana na shetani. Hujui mtu alikamatwa, inawezekana kuna wengine umekamatwa ndani ya miezi hata 6 au mwaka mzima unatembea na mauti. Nafsi yako imetegeshewa bomu, siku likitiki linalipuka, haijalishi uko wapi. Ukimwona mtu leo anasumbuliwa na kifua, hakuanza kuumwa huku mwilini, alianza kuumwa huku kwenye nafsi. Ukiona mtu unaumwa tumbo, halijaanzia tumbo, yaani huu mwili huo unapokea matokeo yanayotokana kwenye nafsi. Haleluya. Ukiona jambo lolote limetokea, halijaanzia hapa kwenye huu mwili unaoonekana, limeanzia kwanza ndani. Ukimwona mtu amebarikiwa, alibarikiwa kwanza ndani. Ukimwona mtu akili yake iko sawa sawa, ilianzia huku ndani. Jambo lolote unaloliona linaanzia kwanza ndani na kisha matokeo yanaanza kujidhihirisha kwenye mwili. Huu mwili tulipewa ili yadhihirike yale yasiyoonekana, lakini yote unayoyaona yanaanzia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimezidisha dakika 5. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu usimame sasa. Kwa haya machache ninaamini kwamba umenielewa. Ebu kwa haya tu machache niliyoyasema, mtu wa Mungu, nimezungumza, nimesema kwamba kila kitu ukisikia unaumwa, sio unaumwa mwili, ulianzia kuumwa huku. Sio, unanielewa? Kuna mtu mmoja leo akanifuata akaniambia anataka aondolewe roho ya usingizi. Hivi unajua ni kitu cha ajabu. Mimi nimeshangaa tangu nimeanza kuhudumia watu sijawahi kukutana na mtu ambaye anataka aondolewe usingizi anapokuwa kanisani. Watu si tunalala sana kanisani? Jamani, hivi ulishawahi kufikiri kwa nini unalala? Wewe kanisani ndio sehemu ya kupumzika kweli? Huoni ni ajabu? Unashindwa hata kupambanua tu namna ya mazingira jamani. Yaani umekuja kanisani kulala. Nyumbani kwako hukulala vizuri. Hata kama umechoka. Mimi huwa nawaambia ukisikia umechoka kwa sababu huu ni mwili, simama. Hata kama ni mimi nahubiri, simama hata utembee tembee usikie kuliko kulala. Mimi imani nimeiona ni ya ajabu sana. Lakini kwa sababu ni mzee, ni baba yangu huyu hapa. Kwa sababu ni mzee, nikagundua kitu kimoja. Mungu anasema nimfiche Ibrahimu siri ambaye atawasimulia na uzao wake. Maana yake huyo mzee atakuwa msingi kwa watoto wake. Maana yake anataka muelewe vizuri Mungu ili asimulie vizuri watoto wake, wajukuu zake. Maana yake anataka kuacha urithi wa kumwamini Mungu. Sasa wewe usiyejua kwenye ibada ndio unalala. Alafu unaona kabisa mwili kabisa unakupembeleza. Sikiliza, inawezekana nafsi yako ndio iliyotiwa usingizi. Haleluya. Sasa kwa haya machache ambayo nimeyazungumza watumishi wa Mungu kwa muda mfupi huu, ninatamani kwamba tuombe. Nimezungumza kama umesikia unaumwa, ujue haujaanzia kwenye mwili, ulianzia huku ndani. Sasa kwa maana hiyo, hapa kila mmoja ukinifuatisha maneno, amini kwamba hapo hapo ulipo, kama ulikuwa unaumwa umeponywa na umefunguliwa, si ndio? Kama ulikuwa na tatizo la aina yoyote, hebu isemeshe nafsi yako, mwambie nafsi. Daudi anasema Nafsi yangu kwa nini kuinama? Hukumbuki nilivyokuwa nasimama katika makutano ya Mungu. Hivi unajua kitabu cha Zaburi kinaelezea sana kujaribu kuielezea nafsi, ambavyo nafsi ikikamatwa na wewe umekwisha. Sehemu zingine anasema hautakufa utaishi. Anajaribu kuielezea nafsi yake iwe na uwezo, iwe na nguvu ya kushindana vita. Bwana Yesu asifiwe. Tufuatishe maneno, sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ninakushukuru, nimesikia neno lako ya kwamba kila kitu kinaanzia ndani. Leo nafsi yangu sikiliza, kwa jina la Yesu pokea uwezo wa kimungu, pokea uwezo wa kimungu. Inawezekana yapo mambo yanayokufisha, lakini leo naita jina la Yesu kwenye nafsi yangu. Hili jina lina uwezo, lina nguvu, liko juu ya mamlaka, liko juu ya ufalme, liko juu ya majina yote. Inawezekana ndani yangu kuna jina la ugonjwa kwenye nafsi. Hilo jina ninalifukuza kwa jina la Yesu, ninalifukuza kwa jina la Yesu. Kila aina ya ugonjwa kwenye nafsi yangu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Inawezekana tabia mbaya kwenye nafsi yangu au kwa mtu wangu wa karibu, leo nakuapisha nafsi, kataa, kataa, usipokee mabaya, bali pokea neno la Mungu peke yake kwa jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu nalitukuza na kulinua jina lako. Asante kwa ajili ya watumishi wako waliopo mahali hapa. Kwanza kabisa ninatangaza neema yako iwe juu ya kila mmoja aliyopo mahali hapa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru nguvu ya kuamini katika mioyo ya watumishi wako wote walioko mahali hapa na wale wanaotutazama kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sawasawa na haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukae sasa. Watumishi wa Mungu, nikukaribishe baadaye kwenye ibada. Kule ndo tutakuwa na muda mrefu, na leo ni siku yetu, tutakuwa na mambo mengi sana ya kuomba. Unajua mimi napenda kuomba kwa sababu kupitia kuomba nimemuona Mungu, watumishi wa Mungu. Na wewe ni kushauri tu, ukitaka kuwa shujaa, kuwa muombaji. Kuwa muombaji. Kuwa muombaji, ni kusisitize kuwa muombaji. Kwenye kuomba ndiko utakakokuwa unawasiliana na Mungu wako mara kwa mara. Lakini itakufanya ukae na Mungu wako kila siku. Lakini mara nyingi wale mnaotaka kufunguliwa macho, muweze kupata mafunuo, muweze kupata maono, muote ndoto zenye mwelekeo, iko kwenye maombi peke yake. Mungu awabariki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada yetu ndio inaendelea kufikia mwisho. Tunamshukuru Mungu, tumehudumiwa neno la Mungu. Nadhani kila mmoja amesikia.